Na mpango wa uagizaji mafuta kati ya serikali kwa serikali, kwa lugha ya Kizungu ama Kiingereza G2G, chini ya nchi ama uko chini ya uchunguzi mkali baada ya mzigo wenye utata kuingia humu nchini nje ya mfumo uliowekwa. Waziri wa Kawi Opiyo Wandayi ameiambia kamati ya bunge kuhusu kawi kuwa hakuwa na ufahamu wowote kuhusu mzigo huo hadi Machi 30 mwaka huu, jambo ambalo liliibua maswali mazito kuhusu usimamizi ndani ya mfumo ulioundwa kudhibiti uagizaji wa mafuta. Mwandishi wetu Mike Kagongo anatuarifu kwa kina swala hili.
Mfumo wa uagizaji mafuta kati ya serikali kwa serikali ulioanzishwa Aprili mwaka 2023 ili kuimarisha upatikanaji na kulinda nchi dhidi ya misukosuko ya bei za kimataifa, sasa unakumbana na jaribio lake kubwa zaidi. Chini ya mpango huo, Kenya huagiza mafuta pekee kutoka kwa kampuni tatu za kimataifa za mafuta zikiwemo Saudi Aramco, Abu Dhabi National Oil Company na Emirates National Oil Company, zikifanya kazi kwa ushirikiano na kampuni sita za Kenya zilizoteuliwa. Sita hizo ni zikiwemo One Petroleum, Oryx, Galana, Asharami, B Energy na Gulf.
Stabex International is not one of these six OMCs. It has received a beating in the recent past for nothing, if you ask me.
Hata hivyo, mfumo huu uliodhibitiwa kwa karibu sasa uko katikati ya utata wa aina yake. Mzigo wa mafuta uliruhusiwa kuingia nchini nje ya mfumo wa G2G, tukio ambalo waziri wa kawi anakiri alifahamu tu tarehe 30 Machi mwaka huu.
I personally moved swiftly and briefed His Excellency the President on the 30th of March, when it became very clear now that this consignment was outside G2G. It is upon that brief that actually His Excellency advised me to take the necessary steps to have the second cargo, which was en route, stopped.
Kuchelewa kugunduliwa kwa tukio hilo kunazua hofu kuhusu mianya katika ufuatiliaji na utekelezaji wa sheria ndani ya mfumo uliolenga kuondoa uagizaji sambamba wa mafuta. Wandayi amewaambia wabunge kuwa alimfahamisha mara moja Rais William Ruto na kuamuru hatua za haraka, ikiwemo ni pamoja na kuzuia mzigo huo usiathiri bei za mafuta, kusitisha uagizaji zaidi na kampuni husika na kuelekeza mzigo huo uondolewe katika soko la Kenya.
I am saying the approval of the cabinet secretary was not sought. Okay? Of course, if it was sought formally, I would have acted on it one way or the other. And most definitely, I would have escalated it to His Excellency the President and, of course, the cabinet. Remember, up to this time, we had no idea that this thing was outside G2G. Yeah. None of these guys, I think, was aware that this thing was outside G2G.
Hata hivyo, tukio hilo limeibua maswali mapana kuhusu uadilifu wa mfumo wa G2G na iwapo mizigo isiyoidhinishwa bado inaweza kuingia nchini. Serikali inasisitiza kuwa mfumo huo kwa ujumla umefanikiwa, ukiisaidia Kenya kuepuka uhaba mkubwa wa mafuta ulioshuhudiwa katika nchi nyingine, licha ya misukosuko ya kimataifa.
From the records, this is the first consignment that came and discharged outside the G2G framework.
Hata hivyo, ripoti za uhaba wa mafuta katika baadhi ya maeneo ya nchi sasa zinachanganya simulizi hilo. Huku suala hili likitikisa idara ya kawi nchini, sasa linalosalia ni uchunguzi wa kina kufanywa na washikadau husika kabla ya kuchukua hatua madhubuti dhidi ya waliohusika kuingiza mafuta duni humu nchini. Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.